Vijana ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Musikubali kutumiwa na wenye siasa. Wenye siasa wakishapata lao watawata vile vile vibarazani, mufute bangi, mudungane visu. Ndugu zangu, nawaambia mimi, tafuteni kiongozi mwenye haki, tafuteni kiongozi mwenye haki, kiongozi ambaye anaelewa maslahi yenu. Ndugu zangu, mwafanya nini ndugu zangu? Leo tuko, kesho hatuko. Sasa ndugu zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mmoja katika mandugu zangu kwa jina Maniche. Ndugu yangu anaishi katika eneo la nje ya nchi hii UK, na ni mmoja katika wale ambao wana hamu ya kuja kuonana uso kwa uso, na mimi nimemtaka tu kwa vile kuwa tumeonana na yeye yuko katika eneo la nje huko, ameona kule umuhimu wa amani, na sisi hivi sasa tuko katika kipindi cha uchaguzi na twaona mambo yameanza kuharibika haribika kwa sababu ya tu uchaguzi kurubia. Labda utawaambia nini Wakenya kwa jumla, hususan watu wa Mombasa na watu wa Pwani na Wakenya kwa jumla, utawaambia nini kuhusu umuhimu wa amani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, naona hii election imefika karibu kutendeka. Inshallah, naomba amani itendeke hapa, manake kama tutakaoumia ni sisi, manake kama hao wakubwa hawatopatikana kwa jambo lolote, wao wako na magadi yao, kitu chochote, wana mandege yao, watakimbia. Tutakaoumia ni sisi. Kwa hivyo tupigeni kura kwa salama, turudini majumbani mwetu, sio tuuane sisi kwa sisi, haina faida yoyote election. Maanake wao ndio wenye faida, wakipata leo, baada ya miaka 5 hamuwaoni tena. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, tupigeni kura kwa salama na amani, turudi zetu, sote ni ndugu hapa, maanake majirani sote sote. Shukrani.
Shukran. Watantanganya na wengine kabisa. Naam, Sheikh Omar. Kipindi cha uchaguzi kimekurubia na twaona machefuko yameanza anza, mara vijana wanapigana pipe za chuma, sijui utatuambia nini au utawaambia nini watazamaji wapendwa?
Kusema kweli bwana, vijana wataka wainuke kiakili, wafunguke akili zao, kwa sababu wao kwa wao wanapigana pipe, lakini hatuoni ndugu zake waheshimiwa, hatuoni rafiki zao, yani ndugu family zao hawaheshimiwa, hatuwaoni kwenye hivi mambo ya vita, ushanifahamu eh? Kwa hivyo tusipelekweshwe na wanasiasa kijingajinga, maana kuna maisha baada ya kura. So mtu umekaa naye miaka 10, 20, alafu kwa siku moja tu ya kura ati nyinyi ndio mnakosana, inakuwa sio vizuri. Kwa hivyo anayepiga kura aende apige kura, rudi zake nyumbani atulie, asiopiga kura na akae nyumbani, ushaona. Kwa hivyo tujaribu tuweke undugu, upendo bila kukosana inshallah.
Mimi napenda tu niwaambie watazamaji wapendwa, bila ya amani hatuwezi kufanya jambo lolote, hata kwenda msikitini kwenda kuswali halitowezekana, hatutoweza kulifanya hilo. Hii maskan ambayo kama unaiona hivi sasa watu wanapombaa wanaburudika, hatutoweza kulifanya hili ikiwa tutakosa amani. Tukikosa amani hakuna elimu, tukikosa amani hakuna biashara, tukikosa amani hakuna ibada, tukikosa amani hakuna hata hiko chakula ambacho kwamba tuahidiwa na wanasiasa ya kuwa mimi nikichaguliwa basi nitawaletea chakula mpaka nyumbani. Hatutokionea utamu iwapo hakuna nini? Amani. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum. Kuna yote amani, masala ya umuhimu wa amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Baadaye twaona kipindi cha uchaguzi kimekurubia na twaona machafuko yameanza anza, vijana wetu wameanza kupigana pipe za chuma. Sasa sijui utatuambia nini?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, inshallah kwa uwezo wa Mungu inshallah jambo hili litakuwa salama na litamalizika salama. Hizi ni harara tu, watu wasitukulie sana mpaka ifikie mambo ya kupigana mapaipu, mambo ya kuumizana, mambo ya kutiana visu. Haya mambo yatakwisha inshallah, na tutaendelea na maisha kama kawaida, na Mungu atajalia kheri inshallah.
Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Twawaomba Wakenya wote kwa jumla bana, Mjaribu kuweka amani katika kura, maanake kura si chuki, siasa si chuki. Akipata huyu akipata yule, sote tushikamane, tuwe kitu kimoja. Hakuna haja ya kupigana wala ya kuumizana, hiyo ni hasara kwetu sisi. Unaona, sisi tunataka kushikana, tuendelee mbele, tulete viongozi wetu watuletee mafanikio katika maisha yetu na vijana wapate kazi.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama alivyosema ndugu yangu Ahmed Bade, hizi ni harara tu za siasa. Sisi sote jamani ndugu, na sote twaka mji mmoja Mombasa. Kwa hivyo jamaa, amani kitu muhimu, amani kitu muhimu. Hizi siasa za pita na inshallah tutafaa turejee tena tuwe wamoja. Kuna international voter hapa from Dubai amekuja kupiga kura, namkaribisha inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitosema mengi wala sina mengi ya kuzungumza. Mengi yamezungumzwa na ndugu zetu. Tutawahusia ndugu zetu na tutajihusia sisi wenyewe tuweke amani inshallah. Mbali ya tofauti zetu, mbali ya kutofahamiana kwetu, lakini tuwekeni amani, tupigeni kura kwa amani, na baada ya kura kila mtu arudi nyumbani. Na baada ya hapo inshallah kama tulivyokuwa turudi vile vile undugu wetu, urafiki wetu, ukaribu wetu vile vile. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.